Bila shaka ndiyo mambo ambayo tutakuwa tunajadili leo, vile vile na mwelekeo wa kisiasa na uongozi na sera zilizopo. Je, ni sera za kibinafsi au ni sera ambazo zinatungwa na kubuniwa kwa manufaa na maslahi ya mwananchi wa kawaida? Wapo wageni wetu studio ambao tutakuwa tunazungumza nao, na kutokana na yaliyojiri hapo jana katika kanisa huko Murang'a, pia tunaye mmoja kati ya wageni wetu ambaye ni mmoja viongozi wa kidini ambaye ni kasisi katika kanisa moja hapa jijini Nairobi. Bila shaka atakuwa anazungumzia hayo na mengine mengi ambayo yanahusu viongozi ambao wanahudhuria ibada kanisani na badala ya kufuata kilichowaleta mambo yanabadilika na kuendeleza yao ambayo bila shaka yanatoa taswira tofauti na ile ambayo inatarajiwa na mwananchi. Vile vile tunaye Profesa Hezron Mogambi ambaye pia tutakuwa tunachanganua naye mawili matatu kuhusiana na mwelekeo, hali ikoje katika siasa na maongozi kwa ujumla ya nchi. Lakini kabla ya hapo kidogo tutupie jicho yaliyojiri hapo jana ya kanisa huko Kiharu, kaunti ya Murang'a.
Ibada iliyotarajiwa kuwa ya kuombea amani na kuchangisha fedha za maendeleo katika kanisa hili la Gitui haikuwa na lolote lililoashiria amani. Mbunge maalum Maina Kamanda aliyekuwa akiongoza zaidi ya wabunge 20 wa mrengo wa Kieleweke katika harambee hiyo alijikuta pabaya baada ya mbunge Ndindi Nyoro kufika na kutaka kudhibiti shughuli hiyo, na fujo hizo hazikuishia ndani tu, kwani hata nje ya kanisa hilo hali ilikuwa si hali tena.
Hapa Kiharu watu wanajua tunafanya kazi na Maina Kamanda hata kuja kupiganisha watu wa Kiharu na viongozi wa Kiharu. And I want to tell them forthright. If you are selling Raila Odinga, mumeleta hata mchango yake, tutakubali pesa. But don't fool the people of Murang'a.
Na mimi nataka kuwaomba watu wa Tangatanga, tafadhali wawe wakifanya mambo yao na wasiwe wakienda kufuruga mambo ya watu, na tungetaka serikali yaangalie hiyo.
Baada ya patashika hiyo, shughuli ya harambee iliendelea huku takriban shilingi milioni 7 zikichangishwa kwa ajili ya upanuzi wa kanisa hilo. Maina Kamanda anaongoza kundi la Kieleweke la wabunge wa Jubilee wanaopigia chapuo mwafaka wa kisiasa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga na kupinga kile kinachodaiwa kuwa ni kampeni za mapema za naibu Rais William Ruto za kutafuta urais mwaka 2022. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kwa upande wake ni mmoja wa wabunge katika mrengo wa Tangatanga ambao wanampigia debe naibu rais kuchukua hatamu ya uongozi mwaka 2022 baada ya kumalizika muhula wa pili na wa mwisho wa Rais Uhuru Kenyatta. Salim Swaleh, NTV.
Naam, ndio patashika ya hapo jana katika kanisa, na ni moja kati ya mambo ambayo tutakuwa tunazungumzia hii leo hapa studio. Na vile vile kabla ya kuendelea, pia tunamtambulisha Joy Mdivo ambaye tutakuwa pia tunachanganua naye masuala haya kwa sababu ni mjuzi wa mambo ya kisiasa, vile vile mbali na wanasheria anajua mengi tu ambayo yanajiri, na upepo unapovuma unavumia upande gani na watu wakijikinga wajikinge upande gani.
Mwanzo wa kanisa.
Lakini kabla ya kuanza, nafikiri ishara tosha ya tunachokizungumzia ipo nyuma yangu, kwa sababu kikawaida kijuujuu picha inakuwa tofauti na mambo yanavyokuwa nyuma. Kwa hiyo nyuma yangu nafikiri picha inaweza kuonekana hapa kwa usafi kabisa, kanisa na picha mbili za miongoni mwa wanasiasa ambao walikuwa wanazozana hapo jana. Kwa hiyo moja kwa moja tukianza na Profesa Hezron Mogambi.
Naam.
Picha mbili za wanasiasa na kanisa, kisha tunaona kwamba picha zao ndio kubwa. Sijui ni sadfa picha hii ilivyotengenezwa mavipi, lakini je, kanisa limetekwa na wanasiasa?
Kulingana na jinsi picha hiyo ilivyoundwa au kutengezwa, inamaanisha kwamba mwanzo wenyewe wametawala, wanasiasa wametawala kanisani. Na kulingana na yaliyojiri jana kanisani kule Kiharu, ni kweli kwamba kwa kiasi yamkini makanisa ama maeneo ya kuabudu sasa yametekwa na wanasiasa. Michango na shughuli nyingine zinavyohudhuriwa na wanasiasa hawa huwa wanapeleka matakwa yao, wanapelekea matamanio yao ya uungwaji mkono kanisani, madhabahuni. Sasa ni sisi wenyewe tujiulize iwapo kwa kweli wanakuja pale kama viongozi au wale wanao ambao ni waumini kama tulivyo sisi wengine, mbona waingie kanisani wachukue hatamu na kuvuruga hali ya utulivu na kule ile sherehe ya kuabudu pale kanisani? Nafikiri ni swali muhimu ambalo sisi wenyewe kama Wakenya.
Lakini kwangu mimi naona kulaumiwa pale ni mchungaji. Manake yeye ndiye ambaye ana usukani katika kanisani. Mbona akakubali watu wakaleta vurugu madhabahuni? Ni kitu ambacho hakistahili. Wao wenyewe pia kama waumini wanajua kwamba kanisani ni mahali ambapo unaleta uvumilivu, utulivu na kuja kama ambaye umetulia, kwa sababu si nyumbani kwako, si kwa mamako huko, si sokoni. Ni mahali ambapo tumekuja kwa kusudi fulani. Sasa watu wakitoka kanisani, badala ya kusema oh, leo niliingia kama nina mzigo, nasikia kwamba dua langu limesikizwa, naona kwamba Mungu atanitembelea, mnatoka hapo mkizungumza aterere kamanda, aterere nyoro. Ni makosa kabisa. Lakini aliyestahili kuchukua usukani na kukomesha upumbavu huo ni mchungaji pia. Maanake mimi ni muumini na hili lingelikuwa linatendeka kanisani kwetu, ningeli simama kidete niseme hapana, hiyo microphone izimwe, watu waweke pambio, hawa watu watolewe nje na security, tuendelee ibada. Maanake kazi gani mnaleta siasa katika madhabahu? Haifai, wote wawili ni wa kukashifiwa.
Naam, tukizungumzia hilo hilo swala, unaona kweli makasisi au viongozi wa kanisa wanaweza kufanya hivyo na ilhali wanapokea michango kutoka kwa wanasiasa hao hao, jambo ambalo tutapeleka kuzungumzia michango kanisani? Je,
Wajua, mtu hata akikuletea mchango kama wewe unahitaji, lazima ujiheshimu kufika kiwango ambapo unasema kama hii ndio gharama ya mchango wako, basi nayo ikae. Manake tangu jadi kanisa limejengwa kwa kuchangisha hapa na pale na pale. Si lazima tutoe pesa kutoka kwa mtu mmoja. Wewe kama umekuja na upumbavu wako, wewe na hela zako mteketee, mwende jehanamu. Manake wale ambao wamekuja kanisani wamekuja kwa nia fulani, na hizo hela kwani zitafika hadi wapi? Milioni 1 zitazungusha kosi tatu za mawe imekwisha. Kwani ni pesa ambazo zinastahili mpaka tunaharibu madhabahu? Kwa hivyo mwenye kutoa pesa na pesa zake wote nje.
Mimi nafikiri hadi kabla tujaenda, nimesema kwamba shauri itakuwa kwetu.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu baadhi yetu na wengi wetu, ukiangalia hali ilivyokuwa pale kanisani, waumini pia walikuwa wakishabikia. Na ndio nikasema kwamba wamechukua nafasi katika kushabikia.
Ndiyo.
Ndio nikasema ni sisi kwetu. Kwa sababu hata yule kiongozi ambaye dadangu anasema hapa angejaribu kutoa sauti, ingekuwa moja ama na mwenzake au watatu.
Ndiyo.
Lakini wale waliokuwa wakishabikia walikuwa wengi na ni waumini, na wamechukua mirengo yao tayari ambayo wamekuja nayo kutoka kule nje.
Waumini.
Na uliona baadaye hata walipotoka nje ya kanisa uliona ushabiki uliokuwa hapo. Kwa hivyo ni sisi wenyewe kuamua kwamba tutatofautisha mahali ambapo shughuli kama hii ipo au tutaendelea kushabikia, na kama ambavyo picha hiyo ulivyouliza, makanisa sasa yatageuzwa kuwa sehemu ambapo wanasiasa wanakuja kuonyesha tofauti zao na kutuchanganya sisi kama waumini, badala ya kuwa ni kuabudu tugeuze iwe ni sarakasi za kisiasa. Lakini nafurahi baadhi ya makanisa yamechukua hatua.
Bila shaka.
Nimeona hatua ambayo imechukuliwa na kanisa Katoliki kwamba wao hawatakubali wanasiasa kuchukua hatua makanisani. Nafikiri ni hatua ambayo.
Naam, tutakuja tunazungumzia hayo baadaye kidogo, lakini hapa studio pia tunaye mmoja kati ya viongozi wa dini ambaye ni Pastor au Kasisi Simon Kariuki. Hebu tuelezee wewe kama kiongozi wa dini, hiyo taswira ambayo umeiona hapo, unajisikia vipi ukiona kitu kama hicho?
Kwanza kabisa nilipoiona jana niliumia sana kwanza, kwa sababu inaonyesha aibu kubwa sana kwa nyumba ya Mungu, ya kwamba inaonekana kanisa na wanasiasa wote ni kama wamekosa dhamana, heshima ya nyumba ya Mungu. Maanake ile nyumba sio nyumba ya mchungaji, sio nyumba ya kasisi, hapana. Kwa Biblia ni nyumba ya Mungu. Maanake hata Yesu wakati alipata wafanyabiashara kwa nyumba ya Mungu, kwa hekalu ya Jerusalem, aliwafukuza wote, kwa sababu hii nyumba, wacha kwanza hata kasisi, kuna heshima ya nyumba ya Mungu. Hata ukiingia kotini tu huwezi enda upige kelele wala ucheze kwa koti. Mimi nimeona, nilikuwa nasoma juzi, nasoma kwamba katika marais wa Kenya wote, Rais Uhuru peke yake ameingia kwa msikiti, lakini hakwenda kufanya vitu kama zile. Nafikiria wachungaji na kanisa lazima liwe na kanuni na sheria ya wanasiasa wakiingia kanisani, wasikuje kuteka madhabahu, kutawala. Hata kwa nini wasipange sherehe kama hiyo hata nje ya kanisa, waweke hema mahali? Maanake madhabahu si mahali pa siasa. Ni uchungu sana. Ile ya Murang'a iliniuma sana.
Naam, tutazungumzia maumivu ambayo ulipata kutokana na hilo swala ambalo lakini sasa hivi tuelekee huko huko Murang'a.
Ah, ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya sana.
Tuzungumze na mwanahabari wetu Martin Mwaura atujuze ni yapi watu wanazungumzia kuhusiana na swala ambalo liliibuka katika eneo hilo la Kiharu, kaunti ya Murang'a. Martin Mwaura, wewe kama mkazi wa Murang'a, hebu tu.
Asante sana Harry.
Naam, endelea, endelea, zungumza, nataka kusikia.
Oh, pole. Asante sana na pole sana kwa kukatiza Harith Salim. Na kama unavyoona kuwa hapa niko na vijana ambao pia ni wakazi wa kaunti ya Murang'a hapa. Na kama mlivyosema kwenye studio, kweli jana kulikuwa na kizaazaa katika kanisa la Gitui Catholic Church, kanisa la Kikatoliki ambalo liko katika kaunti hii ya Murang'a. Na jana mbunge wa Kiharu ambaye ni Ndindi Nyoro na Maina Kamanda walizozana nani anastahili kuendesha kipindi cha kanisa ambapo walikuwa wameitwa kwenye harambee. Na ningetaka tu kuzungumza na vijana hapa ile ambao tunasema vijana ndio viongozi wa kesho, na ningetaka wanieleze kuwa kizaazaa hicho maoni yao ni yapi, nani mwenye wa kulaumiwa, na wanaona kweli hizi vita za kanisa ambazo sasa zimekuwa kwa wingi kule. Unakumbuka kule Kandara kulitokea jambo kama hilo hilo, na sasa tena jana ilikuwa katika kanisa la Kikatoliki. Ningetaka tu kuzungumza na kijana aliye hapa pande yangu ya kushoto. Ningetaka unianzie kwa majina na uniambie wewe, tukio hilo kwako maoni yako ni yapi?
Asante sana. Kwa jina naitwa Charles Karondo, na kwanza kabisa nitaanza kukukosoa jambo ambalo umesema pengine ndio linaleta shida, kusema ya kwamba vijana ndio viongozi wa kesho, kwa sababu pengine hiyo ndio kitu ambayo inafanya Maina Kamanda adhanie kesho haijafika. Kwa sababu kitu tunataka kusema ni ya kwamba wakati wa vijana umefika, na tuongee kuhusu matukio ambayo yalitokea jana, na nitaanza kwa kusema watu waache excitement ya media. Hii maneno ya kwamba unajua, tumeona sarakasi ambayo Kieleweke wamezoea, wanakuja wanafanya maneno kwa kanisa, wanaleta vita mahali wanaenda, wanaleta vurugu, kisha wanapost vitu kwa social media zao na wanaita media, wanatuma watu wao waite media to come and twist the narrative. Na ukweli wa kwa mambo ni ya kwamba Wanjiku amejanjaruka na vyombo vya media vimesaidia sana, kwa sababu unajua watu walijionea kile ambacho kilitendeka siku ya jana pale kanisani, na waliona vizuri ya kwamba ilikuwa ni mambo ambayo ilikuwa ya kuaibisha sana, kwa sababu tuongee ukweli, tuseme kila eneo iko na ratiba ambayo mambo yanafanywa na kila mahala kuna viongozi wake. Na nitaanza kwa kusema kwa ile kanisa Mheshimiwa Ndindi Nyoro alikuwa amekaribishwa pale na kamiti ya Nairobi na anakaribishwa na kamiti ya hapa mashinani, kwa sababu yeye ndiye mbunge wa Kiharu. Na wakati mheshimiwa ako hapa Kiharu akizunguka, ako katika eneo bunge lake, ako kwa wale watu ambao walimchagua, watu ambao wamempa mandate ya kuwa pale katika bunge. Na ni vibaya sana mtu atoke eneo lingine ajaribu kuonyesha Wanjiku ya kwamba yeye ndiye ambaye amechaguliwa kuliko mheshimiwa. Kwa hivyo wakati mtu anatoka eneo lingine na kuja kusema yeye ndiye kiongozi wa watu wa Murang'a ama Kiharu, ni mambo ambayo hatuelewi, kwa sababu kama ni kiongozi wa Murang'a hatukumchagua kama governor, hatukumchagua kama MP, hatukumchagua yeye, alichaguliwa na nani? Kwa hivyo jana tuliona Maina Kamanda ambaye ni nominated MP na ni nomination ambaye tunamuomba rais aangalie hiyo maneno, kwa sababu sisi kama vijana tunaumia. Maina Kamanda sio youth, Maina Kamanda sio mwanamke, Maina Kamanda hana ulemavu ambao tunaona. Aliteuliwa alete vita ama namna gani? Na tunaomba Maina Kamanda na Kieleweke wasikuje kuharibia rais hapa Kiharu. Sisi tunajua rais anapenda amani, tunaheshimu rais, na wakati wanakuja mchango wanasema wametumwa na rais na wanakuja kudisrespect the area MP. Mheshimiwa Nyoro alisema kitu rahisi, waheshimiwa wabunge wenzako wamekuja, na tunajua protocol inasema hata kama rais yuko pale, area MP anasimama anakaribisha MP wenzake, na walianza protocol vizuri. Area MCA alisimama akakaribisha MCA wenzake, lakini ikifika kwa mheshimiwa wanataka nominated MP kutoka Nairobi akuje akuwe ndiye MP wa Kiharu. Kwa hivyo sisi kama watu wa Kiharu tunasema hatutakubali wale vijana ambao wanakomboa wanakuja na wao wasituletee watu kama sasa. Nitasema ukweli, watu wa Kiharu wakiangalia hata mahali tuko saa hii, watu wa Murarandia wakiangalia hapa wanajua watu wa Murarandia ni wagani, na wanajua wale watu wameletwa ni wagani.
Watu wa Wango wakiangalia wanajua watu wa Wango ni wagani.
Haya, asante sana. Ningetaka tu unieleze wewe kama kijana, vita hizi ambazo tumekuwa tukiziona kila Jumapili makanisani, unafikiria ni wakati wa kanisa sasa iingilie, isimamishe mambo ya siasa ama hizi harambee ndani ya kanisa?
Hapana, hakuna vile tunaweza sema ati kanisa iambie wanasiasa wasiende kwa kanisa. Juu wanasiasa hata wenyewe wanahutubu kanisa, katika kanisa. Lakini ni kanisa ijue kuna wanasiasa ambao wanaenda retirement, ati siasa ikifika 2022 hakuna mahali wataonekana tena, wanajaribu kujitafutia nafasi. Maina Kamanda amekuwa mbunge miaka mingi Nairobi. Akafukuzwa na kijana na akafanya hiyo kijana aliye sana pale kwa Jubilee akiwa amemnyang'anya certificate. Maina Kamanda amepata tu Mathioya. Sasa anataka juu ile siasa ya Nairobi sasa imekuwa ni ya vijana, imemlemea, akuje hapa. Na kitu kingine tujue, Maina Kamanda kama serikali haitaingilia atakuja kufanya hii nchi iingie kwa vita. Kwa nini? Lazima usikize Mwaura. Juu hiyo lazima tujue. Kwa sababu vile ukienda Kiambu Maina Kamanda ako na shida. Ukienda Murang'a ako na shida. Nyandarua ako na shida. Tunajua na hiyo lazima ieleweke. Maina Kamanda sio Harabi alikuwa amekuja pale Getoi. Alikuwa amepata kajia ya kuingiza siasa yake ya kieleweke, lakini alijua sio hapa. Hapa Kiharu aliona tumeteleza zaidi. Hapa tumeteleza zaidi. Na ndio alianguka hivyo.
Haya, nipate tu kwa dakika moja tu, maoni yako ni yapi kuhusu vita hizi ambazo zimekuwa kwenye makanisa?
Naam, kwa majina naitwa MD Maina Muturi, kiongozi wa wanalika na naongea on behalf ya wanalika. Sasa ningetaka kuongea niambie Ndindi Nyoro. Ile kitu alifanya haikutufurahisha sisi kama wanalika. Ukiangalia wale viongozi walikuwa hapa awali, hao watu ni watu wanafanya kwa ofisi yake. Hao watu ukiwaangalia, hao ni watu wameshiba. Ule Wanjiku ni yeye hakupatiwa chance. Ukiangalia viongozi wote walikuwa hapo, ni wao walikuwa wanavutana. Sasa mimi langu ni moja tu. Niambie Ndindi Nyoro. Hiyo siasa anajaribu kuleta hapa Kiharu, hatutakubali sisi kama wanalika. Tena nilisikia katika TV akisema kwamba aliona polisi wakipewa pesa. Ningetaka tu kama polisi walipewa pesa, because anauliza kwa nini anadhulumiwa na serikali. Ndindi Nyoro adhulumiwi. Anaambiwa kama anataka aulizwe kama uliona watu wakipewa pesa kama ulivyosema hapo awali, au tuletee footage yenye tunapata footage zingine za ile mambo ilikuwa inaendelea katika hiyo kanisa. Tena ningetaka niambie vijana, hii nchi tukiachilia vijana peke yake hakuna mahali itaenda. Wacha pia wazee tuvute karibu na sisi kama vijana, tukue tukiuliza maswali ambapo inahitajika. Then tukiamini sisi kama vijana sisi tunaweza hii nchi, hatutaiweza. Tena katika mambo ya kieleweke na tangatanga, kieleweke na tangatanga, mambo ya Kiharu, sisi tunataka maendeleo. Na wale ambao walikuwa wamekuja jana hawako wametumwa na Raila ama Ruto ama nani mwingine, walikuwa wametumwa na Kingpin wa Central ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta, na tuko nyuma ya Uhuru na hapo hatutoki. Asante sana. Yes.
Aya, sawa sawa. Harith, umesikia tu maoni ya wananchi hapa hivi katika kaunti ya Murang'a, na kweli kuna mvutano, hata vijana wanasema kuwa kuna wale wanaegemea pande ya Ndindi, wanasema Ndindi alifanya vivyo, na kuna wengine wanasema alikosea, wengine wanasema Kamanda alifanya vizuri, wengine wanasema Kamanda alikosea. Hatu ni baadhi ya maoni ya vijana kutoka kaunti ya Murang'a. Na kurudisha kwenye studio, Harith.
Asante sana Martin Mwaura. Bila shaka kuna hoja mbili tatu ambazo bila shaka tumeweza kuzipakua kutokana na maneno yaliyozungumzwa. Kwa hiyo tukuje kwako Kasisi. Je, kwa sababu tumesikia walivyozungumza, kuna wale wanaonyesha wazi kwamba sisi tuko upande wa huyu kijana na kuna huyu mwingine alizungumza asema bana, vijana peke yake, vijana haikeshi. Lakini tunaona kila kitu kinarudi pale pale kanisani na siasa zinazoendelezwa kanisani na mchango wa wanasiasa kanisani unaowapa nguvu wao kuwa kama washirika wakuu na wadau katika kanisa. Kuna vile tunaweza kutenganisha kanisa na siasa? Inawezekana kweli?
Unajua siasa sio mbaya na kanisa ni nzuri, lakini mahali inapatana ndio kuna shida ya kwamba kanisa inakuja kila mtu, uwe mwizi, uwe kiwete, mwanasiasa, mweusi, mweupe, kila mtu. Lakini sasa ukifika kanisani uwe na heshima ya kanisa kwanza, heshima kwamba kanisa ni mahali pa kuabudu, ni nyumba ya Mungu. Na pia hata kama wanasiasa wanachangia maendeleo ya kanisa, si ati watawale kanisa. Haina maana Kwamba wakija sasa watoe mamlaka ya kanisa, mamlaka ya mchungaji, inabidi wakija wanyenyekee kwa mchungaji, maanake pia wao ni washirika wa kanisa, wamekuja kwa kanisa kushiriki. Kama ni pesa atoe, si mahali pa siasa. Maana kanisa ukiangalia venye inakuwa ina watu aina yote. Kuna mtu kama jina sikia hapa, kuna mtu akieleweke ndani, kuna mtu wa Tangatanga ndani, kuna mtu wa ODM ndani, kuna mtu wa Jubilee ndani. Mchungaji pia naye aelekeze kanisa lake, sio mahala pa siasa ya kwamba kuna vikundi kanisani ati huyu ni wa chama fulani, wacha aongoze kanisa. Na mchungaji pia kwa madhabahu asiongee mlengo wake wa kisiasa, asiseme mimi kwa madhabahu na support huyu. Hiyo ndio shida inakuwa kwa anakuja ana support hivi, ila kwa hiyo kanisa kuna washiriki wengine si wa mlengo ule anataka. Kazi yake ashike Biblia, ahubirie watu, ahubiri kuhusu Mungu, ahubiri upendo. Siasa ikuwe nje ya kanisa. Kanisa yenyewe ikijipanga ikuwe na ile kuheshimika, itaheshimika na nje. Wakija tunawapea microphone kwa madhabahu. Hasa madhabahu si mahali pa siasa. Si waongelee chini pale, hata nje ya kanisa.
Joy, umemsikia kasisi alivyozungumza.
Hiyo ni makosa
Sasa ni sisi kama Wakenya wa kulaumiwa kwamba tunakubali matukio yanayotokea ya kukirihisha na ya kuudhi, tunayatizamia hivi bila kuyakemea na vitu kama, ni sisi wa kulaumiwa kwa sababu tukiangazia pia masuala ya mazishi, utakuta wanasiasa ndio wanapewa kipaumbele mpaka yale mazishi yanasahaulika, kunazungumziwa mambo mengine. Kwa hiyo Wakenya wanafaa kubeba mzigo kiasi gani wa lawama katika masuala haya ambayo wanasiasa wanaonekana kuja kuchafua kila mahali?
Wajua, kila mtu akiamka Jumapili asubuhi ama Jumamosi au Ijumaa, siku ambayo unaenda ibada, tunajipeleka katika mahali petu pa ibada bila kuitwa na mtu yeyote. Tunaketi chini, tunanyamaza, tunatulia, tunasubiri tuhutubiwe kila Jumapili. Kila siku tukienda ibada, unapata kuna watu ambao wanakusanyika na wametulia na wanasikiza. Wanasiasa wamekuwa kama nzige, hawalimi, hawapalilii, lakini wanatafuta mahali ambapo tayari chakula kiko tayari, wanaenda hapo ndio wanatulia, wanakula, wanatoka tu wakishamaliza. Ukiangalia sasa hiyo dichotomy vile umejaribu kuonyesha, si kanisani tu, pia kuna mahali tu watu wamekusanyika. Hawa wanasiasa ndo wanakuja kama nzige. Sasa shida ni kwamba kama Wakenya tunashabikia sana maneno ya siasa. Sisi hatukatai wanasiasa kufanya siasa round the clock. Tumefurahia, tumefika mahali imekuwa national pastime. Kama tumeboeka tunachapa siasa. Ukitaka kuona news, kama nikupatie mfano kidogo tu, jana tulikuwa tukiangalia news za Tanzania, za Zanzibar, kwa runinga, na nilikuwa nashindwa ni maendeleo, sijui mikarafuu imefanya nini, au sijui korosho tu, kwa hizi news zao zimeboesha.
Hazisisimui.
Maana sisi wa Kenya tumefika mahali siasa ni kasumba yetu. Tusipopata kasumba hiyo siasa tunaona ni kama
Lakini kwani hatuoni kwamba kuna mipaka ambayo tunafaa kuiweka?
ndio nakwambia sasa, hata tukiwa kanisani unaona vile profesa alisema mashabiki walikuwa waumini, walibadilika wenyewe wakaanza kushabikia. Ina maana sisi wenyewe maana wangeingia wazomewe, wafukuzwe, kesho hawangerudi, ama waende mazishini waambiwe maneno, maana kuna mazishi ambapo wameambiwa leo hakuna siasa na hakukuwa na siasa.
Wangeondoka, hata wangeondoka.
Kwa hivyo sisi kama Wakenya pia nakubaliana nawe, sisi pia ni wakulaumiwa, manake tumekubali wanasiasa wakija watupeleke hivi hivi. Kama sisi kanisani kwetu tuna mbunge ambaye anakuja kanisani kwetu, akija hata aketi viti vya mbele, yeye na mke wake na watoto, mahali watapata nafasi wataketi chini waabudu, wakimaliza waingie gari lao waende. Hakuna hata mtu anajua kwamba mbunge alikuja kanisani leo. Lakini ukikubali, oh, mheshimiwa yuko hapa, njoo hapa kiti cha mbele, shika hutubia watu, mtaabudu siku gani? Kwa hivyo sisi pia ni wakulaumiwa
Na mnaona kwamba labda katika makanisa sasa hivi watu wanawafadhilisha viongozi zaidi kuliko Muumba. Watu wanasahau kwamba wanakwenda pale wa kuogopewa ni huyu ama wa kupewa kipaumbele ndio huyu.
kumtafuta.
Kwa hiyo hili linatupeleka katika hii michango kanisani. Unajua kila kitu kinachofanyika labda kinafanyika na hikma zake, kuna wisdom behind it. Baadhi ya makanisa walikataa, walisema wanasiasa wasilete pesa za michango, naona kwa sababu inakuwa ni kama kuna strings attached. Makanisa mengine wanasema hapana bwana, hata kama pesa zikiletwa hazihusiani na kanisa. Lakini hivi msimamo ukitolewa kwamba hatutaki pesa za wanasiasa kwa mfano kanisani, unaona kwamba watakuwa na ushawishi mkubwa pia katika makanisa katika kuzungumza, ama inakuwa vipi? Ni pesa ndizo zinazopelekea mambo haya kufanyika ama ni ile tu heshima kwa wanasiasa? Profesa Mugambi.
Mimi nafikiri kwamba kwa kiasi kikubwa siasa za Kenya zimefanywa biashara kubwa mno. Kwa sababu ya hali hii, siasa hizi sasa zimeanza kupenya kila mahali, ikiwemo kanisani. Mwanasiasa yoyote hutafuta uungwaji mkono. Uungwaji mkono ni muonekano, yaani mwanasiasa ataonekana wapi. Kwa hivyo mwanasiasa yoyote anahitaji na angependa kuwa mahali watu wapo, mazishini, kwenye kanisa, kwenye hadhara zozote. Wewe hebu jiulize, mbona mwanasiasa ikiwa kweli haja yake ni kuabudu, atakwenda kanisa 5 Jumapili moja? Kweli anaabudu, anaketi chini kuabudu?
Makanisa mengine labda sio dhehebu lake.
Hata utakuta leo ameanzia asubuhi kanisa Katoliki, saa 4 anasema poleni sana, naondoka, nataka kutoa mchango wangu, muendelee.
Misa yako.
Hilo ni kanisa la PCA. Saa 4:30 huyo ameelekea kwenye kanisa lingine na kadhalika. Jioni atamaliza kwenye Akorino. Kwa hivyo ndio nakwambia kwamba mbona kweli kama haja yake ni kuabudu, atatoka makanisa ama aingie makanisa matano siku ya Jumapili. Usisahau Jumamosi kwamba atakuwa kwenye Seventh Day Adventist na labda atatafuta njia za kuingia msikitini au kupeana mchango wake kwamba ataje kwamba ametoa. Kwa hivyo mimi nafikiri tatizo ni kwamba kama alivyoeleza dada Joy, tumependa siasa sana, na siasa hizi mimi navyoona zimepigiwa upatu na kuwekwa katika viwango vya juu sana, na ikawa kwamba ndio biashara ambayo na kazi ambayo mtu yoyote Kenya hii anapigania kuifanya. Kwa sababu kuifanya kuwa mwanasiasa siku hizi ni kazi ya hali ya juu mno. Unaweza kushawishi tenda, unaweza kushawishi hata, ndio sababu mheshimiwa alipofuatwa alitetewa na nani? Alitetewa na wananchi, hakushikwa, sio? Kwa hiyo imemuweka katika nafasi ambayo kila mtu angependa kuwa katika nafasi hiyo. Na sasa hiyo inaifanya kuwa katika hali ya juu ya kazi na biashara ambayo kila mtu ana. Na kwa sababu ya mvuto huo, wale ambao ni viongozi na kasisi yuko hapa, wale ambao ni viongozi wa kanisa wanapata matatizo sasa kuongoza kanisani. Kwa nini? Ndio nimekuambia kwamba yule kiongozi akija kanisani atapigiwa ushabiki, hata huyu kasisi akijaribu kuwaelekeza kondoo wake hawatomsikiza. Manake atasema na mali watasema huyu asipe tunataka. Mimi nimekuwa kanisani kwingineko ambako mwanasiasa ameambiwa asipige siasa, asizungumze. Umati wote kanisani ukalalamika, mwachie.
Kasema mwachie.
Akapewa nafasi na akazungumza kwa dakika zake 10, siasa tupu, hakuna kingine ambacho amezungumza pale. Kwa hivyo ndo nasema kwamba sisi wenyewe kwa sababu ya jinsi ambavyo tunapiga siasa zetu na tumefanya siasa zikuwe sehemu ya maisha yetu ya kila siku, basi itabidi tukubali kwamba hivyo ndivyo hali ilivyo na tufuate yale ambayo wanasiasa wanataka. Na wanasiasa wanataka nini? Wanataka binafsi yao na makuu yao ndio yawe mbele.
Naam, kwa hiyo makanisa yamekuwa makanisa ya siasa. Joy, hebu tuzungumzie kilichotokea pale. Tunafahamu kwamba ni pande mbili za kisiasa ambazo zinavutana, moja inavutia upande wa naibu rais William Ruto na upande mwingine unaunga mkono masuala yanayoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hawa wawili, je, inawezekana kwamba wanapigana vita vya watu wengine? Kwa sababu hatujawasikia wakubwa wakizungumza mpaka sasa. Kuna uwezekano kwamba ni vita vya watu wengine vinapiganwa na watu hao?
Mwanzo ningelipenda kumpongeza huyo ripota wako Murang'a, manake alitafuta watu wa kutoka mirengo yote ya miwili akaleta angalau kulikuwa na kabalance fulani pale, kwa sababu ilikuwa imeegemea upande moja sana, mpaka tukaanza kuulizana hapa, huyu mtu kwani alipewa kitu alafu akatoa huyu mwingine.
Balance.
Lakini kitu ambacho ningelipenda pia kama Wakenya tusisahau ni kwamba si la kustaajabisha ukiona mtu amekuja akijidai kwamba amekuja kwa jina la Joy na Joy hana habari hata huko huko. Unatumia hii jina la mtu hapa kujijenga, kujikweza, kujileta,
Jina kubwa.
Kweli kabisa.
kujilimbikiza kwa watu ukisema by the way nimetumwa na Joy. Na Joy mwenyewe mali alipo hata ukimuuliza anasema fulani wapi? Oh, ndo alisema. Basi sawa, wala unamwachia tu manake ni mwandani wako, lakini hukuwa katika hiyo nini.
Ulisikia kijana akisema kwamba wametumwa na kingpin. Mimi ukiniuliza, hata tukimuuliza Uhuru Kenyatta, bana ulimtuma Maina Kamanda akalete fujo kanisani, hana habari. Lakini jambo ambalo lazima tukubali kama wa Kenya ni kwamba wanasiasa wetu wenyewe wamejipasua, wamejigawanya. Mrengo huu, mrengo huu, na kila mtu anajulikana yuko mrengo upi. Wao wenyewe hawana ile maturity ya kusema kwamba hata kama tumetofautiana mahali fulani, ikifika vitu vingine lazima tuwe na, kama Ndindi angesema okay, sawa, ndio wao wamenikosea heshima, manake mimi ndo mbunge wa hapa, lakini maana tuko mahali patakatifu, tutatatua tukifika nje. Maina Kamanda naye pia ni mzee, ni mtu ambaye ana ari yake, hata kama umetumwa ndio na rais, unakuja na utaratibu.
Lakini Joy, uone, tuseme mimi nimeelekea sehemu za Makueni nikamwona mtu maskini, nikitaka kumsaidia mpaka nimtafute mbunge wa pale niseme mimi njoo uone, nitaka nimsaidie huyu maskini, kwa sababu rais mara kwa mara anasema Kenya ni ya kila mtu na kila mtu anaweza kwenda sehemu yoyote, bora hafanyi uhalifu. Kwa hiyo
No, mi naelewa Kikuyu kidogo, maanake nimefanya kazi Murang'a na nimekaa na Wakikuyu kiasi. Unajua ukiishi Nairobi Kikuyu lazima utakielewa.
Ndio.
Na niliona hiyo clip ya Ndindi Nyoro. Na kwake alikuwa akiteta, si kwamba mumekuja, alikuwa akisema kwamba mimi ni mbunge wa hapa na kama kuna mtu ambaye anastahili kukaribisha wageni ni mimi ndo nastahili kuwakaribisha, si nyinyi mje mnikaribishe kwangu.
Sasa unalazimisha, lakini
No, ndio nilikuwa nakwambia ilikuwa ndio tulikuwa kusema off nini, ilikuwa maneno na ego, ilikuwa kusema mimi hapa ndio niko mbele mimi.
ama ni ubabe, watu wanatafuta ubabe.
Si kwamba hawatachanga, walichanga wote mwishowe, lakini ilikuwa mimi ndo nazungumze kwanza, mimi ndo nasema hapo ndo kulikuwa na immaturity iliyokuja kutoka upande wa Nyoro. Vile yule kijana alisema lazima tuwavute wazee karibu tukitaka kwenda safari ya kubeba Kenya. Maanake alisema vizuri, tukijaribu kubeba Kenya kama vijana tutaanguka.
Na naam.
Lakini vile vile manake hii eneo bunge lilikuwa na mbunge na mbunge alikuwako. Maina Kamanda haingestahili afanye vile alivyofanya. Kwa hivyo wote wawili walikuwa na makosa, na ndo nasema wote wawili katika ya mahali hapa walikuwa kushutumiwa, manake walikuja vibaya. Lakini national politics ndo napenda vile wanawake wanafanya. Inua ikienda upande huu, embrace inaenda upande ule mwingine.
Lakini kuna kipindi walikwenda wakapambana huko wakachafuana.
Si mara nyingi, si mara nyingi. Na kwangu mimi naona wanawake ndo wanaonyesha sasa, they're showing the way. Kama mnataka kufanya siasa, hata kama mnatofautiana, pelekeni aina hii, ikue aina hii. Mimi wamama nawapa pongezi, manake raundi hii tumetofautiana kisiasa, lakini tunafanya siasa zetu kwa njia ambayo kila mtu, hata kama tutatusiana kwa jukwaa, hatuko mahali ambapo tunapigana kidete.
Joy.